Siku 4 zimesalia kabla mchezo kati ya KMC ya jijini Dar es Salaam pamoja na Yanga ya jijini Dar es Salaam, mchezo utakaopigwa hapa katika dimba la Majimaji manispaa ya Songea. Kuelekea katika mchezo huo, Toka Zamani TV imepata fursa ya kuzungumza na mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Ruvuma. Yeye anazungumzia maandalizi kuelekea katika mchezo huo.
Kwa kweli maandalizi yanakwenda vizuri sana na kwa asilimia 95 yamekamilika. Kwa hiyo mambo yetu yamekaa vizuri. Yaliyobaki ni madogo madogo ambayo ndiyo yanaendelea kufanyiwa kazi na yatakamilika kabla ya muda huo. Tuna timu mbili ambazo zinashiriki ligi daraja la pili. Tuna timu ya Majimaji Songea, lakini tuna timu ya Tunduru Korosho. Sasa ni wajibu wetu sisi kama wadau wa mpira tuzisaidie timu hizi ziweze kufikia malengo kusudia na hatimaye ziweze kupanda daraja na kutuletea ligi kama hizi ambazo tunautarajia huu mchezo mkubwa utaokuja mbele yetu kesho kutwa.
Mara baada ya kuzungumza na mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Ruvuma, hapa nimepata fursa ya kuzungumza na mashabiki wa soka mkoa wa Ruvuma. Wao wanasemaje kuelekea katika mchezo huo utakaopigwa hapa katika dimba la Majimaji?
Anaitwa Godfrey Ambrose Mvula, ni katibu mkuu wa chama cha mpira wa miguu manispaa ya Songea mjini. Kwanza kama sisi chama cha mpira manispaa ya Songea, kwa sababu wageni wote hao niseme wanakuja pamoja ni wa kimkoa, lakini wanakuja kwenye wilaya yetu. Kimsingi tumejipanga vizuri kwenye mapokezi, lakini pia tuwakaribishe sana kwenye mchezo huu mahususi ambao wa Premier League, na niseme tu wale wapenzi ambao walimisi Premier League basi wajikute wamepata fahari hii tena kwenye mkoa wetu wa Ruvuma.
Kwa jina naitwa Bruno Mbunda, natokea mkoa wa Nyasa huko. Nimekuja hapa tangu jana, nikasema timu yangu inakuja kucheza hapa na KMC. Nikasema hata kwa mguu nipo tayari kuja kuangalia. Ndio nikaja jana hapa, nikasema leo nije niangalie kwanza uwanja.
Kwanza kwa jina naitwa Mola Mohamed Waziri, ni mshabiki wa mpira, pia ni mshabiki wa timu ya Simba. Kwa maarufu watu wapenda kunizoea kuniita mzee wa woyo woyo au mzee wa piga hao. Nikizungumzia mzee wa woyo woyo namaanisha kwamba kila mmoja ya Simba anaijua. Lakini sasa kwa saizi hapa tuweze kuizungumzia Simba kwa sababu mchezo huu sio wa Simba. Huu mchezo ni mchezo wa Yanga na KMC. Mimi kama mimi naifurahia KMC kwa kuleta mchezo wao mkoa wa Ruvuma. Ina maana kwa sababu kwamba kwa miaka mingi mkoa wa Ruvuma hatujapata chachu ya mchezo. Kwa hiyo KMC walivyofanya maamuzi yao kuleta mchezo huo, kuleta mkoa wa Ruvuma, wana Ruvuma tumefurahia sana, na KMC wasijikuta kama wako peke yao. KMC wapo na ndugu zao, ndugu zao ndio sisi. Kwa hiyo KMC wajiandae kupata kurudi na matokeo yaliyokuwa sahihi.
Ukitembea katika baadhi ya maeneo yaliyozunguka uwanja wa Majimaji manispaa ya Songea, utakutana na jezi za vilabu mbalimbali hasa Simba na Yanga, hali ambayo huwezi kuipata wakati wa michezo mingine ya ligi daraja la pili au ligi daraja la kwanza. Hapa nimepata fursa ya kuzungumza na moja kati ya wauzaji wa jezi, anafahamika kwa jina la Mama Manje, shabiki wa kutupwa wa klabu ya Yanga. Yeye anasemaje kuelekea katika mchezo huo?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, watu wananunua jezi za Yanga na naona kwanza wamefurahi sana, wanasongea kusikia Yanga yao inakuja. Yaani kwa kweli nashukuru Mungu, kila siku jioni kuna vikao na umoja sana. Nashukuru Mungu sana hilo.
Mchezo wenyewe una utabiri vipi?
Mimi hapa naondoka na pointi 3 na goli 3 kama Mwanza vile. Kama Chirumba, swali nilipeleka Chirumba msimu uliopita. Nimewagonga 3 na pointi 3, na hapa vile vile nataka nirudie goli 3 pointi 3.
Mashabiki wa Simba wamekuwa kama wao wamehamia upande wa KMC.
Sasa mimi hao Simba ndo nashangaa. Wakihamia KMC hawana akili. Kwa mtu mwenye akili huwezi kuhamia KMC. Utaichezaje ngoma sio yako? Wakati na wewe ngoma yako inakuja hapa hapa. KMC kashazungumza. Simba na Yanga naipeleka wapi? Maji maji. Timu zote zilizobaki nitakazocheza nao nachezea shamba la bibi. Sasa huyo Simba atakuwa sio Simba, yaani Simba wa namna hiyo anakuwa sio Simba. Aje hapa nani, aje hapa Simba, basi Yanga wanakuja kushangilia Simba. Wanakuja kushangilia nani? KMC. Huo ndio upinzani ambao una akili.
Na huu ndio muonekano wa dimba la Majimaji siku hii ya leo, siku 4 kabla ya mchezo. Baadhi ya marekebisho yakiendelea katika maeneo mbalimbali ya uwanja huu, hasa katika vyumba vya kubadilishia nguo, dressing rooms. Lakini kwenye upande wa pitch hali ni hii kama unavyoiona.
Kutoka hapa katika dimba la Majimaji manispaa ya Songea, Toka Zamani TV itakuwa inakujuza kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea kabla ya mchezo huu ambapo magwiji wa soka Tanzania, mabingwa wa kihistoria Yanga, watakuwa wageni wa KMC katika uwanja huu, mchezo utakaopigwa tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2021. Naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kuendelea kuwa na sisi, usisahau kutufuata Facebook tunatumia jina la Toka Zamani TV, Instagram ni Toka Zamani _TV, lakini Twitter pia ni Toka Zamani _TV.